Sisi ujio wetu ni kuweza kuwapa taarifa watu wote na waajiri ambao wana wafanyakazi wa nyumbani wamewaajiri kwamba viwango vya mshahara sasa vimebadilika kutoka kwenye shilingi 40,000 kwa yule ambaye anakaa kwa mwajiri wake, lakini kwenda kulipwa kiwango cha shilingi 60,000 kwa yule anayeishi kwa mwajiri wake.
Huu ni utekelezaji wa programu ya sanaa mtaa kwa mtaa kwa halmashauri ya jiji la Mwanza, ikiwa na ujumbe wa kukemea vitendo vya ukatili, okoa mazingira na kuza vipaji vya vijana.
Tunatoa elimu kwa jamii nzima ni namna gani vitendo vya ukatili vinavyoathiri maendeleo yetu, vinavyoathiri namna ambavyo sisi wa Tanzania na hasa kitengo cha utamaduni ambavyo tunashindwa kurithisha watoto mila na desturi ambazo tumezirithi, na watoto wanaiga vitu ambavyo vinakuwa sio sawa na utaratibu na maadili yetu.
Watoto tunatakiwa tufanyaje? Tusome, usikuje mjini kuajiriwa, baki usome. Tumeelewana eh? Wazazi, watoto wetu tusiwaruhusu kwenda sehemu mbalimbali, miji mikubwa kuajiriwa bila kuwa na taarifa maalum. Mtoto saa ingine mwajiri amekuja kumwomba, anakwambia nenda kufanya kazi nyumbani, lakini nenda kwenye utumikishaji mwingine.
Wote tumepaza sauti kuhakikisha kwamba hatuwezi kukubaliana Tanzania yetu ikaharibika, watoto wetu wakaharibika, lakini jukumu letu sisi kuwalinda watoto wetu.
Kama mzazi, watoto wote ni mali yako. Kwa hiyo nitakiwa tuwaelimishe wale ambao wananyanyasa watoto ambao sio wa kwao, kwamba waishi nao kwamba ni kama watoto wao tu.